Watu wangu, sasa mwenye alichoma Rachel Wandeto Muthoni na acid amekuwa identified, eh? Na sasa news circulating to social media platforms zinasema ya kwamba according to Mohamed Amin ameongea, amesema mwenye alichoma huyo jamaa, huyo madam anaitwa Josiah Njiru Njeru, ni wa kutoka pale Kasarani, na yeye ndio taxi driver wa Rachel Muthoni Wandeto. Eish! Manze hawa watu hawaku script vizuri. Sasa ilikuwa inasemekana ni Wamunyoro alikuwa ati ametumana ati Rachel Wandeto auliwe, lakini ni uongo, hiyo ni propaganda. Sasa guys, ausikii kuna watu walienda pale usiku mvisit hiyo day, alafu the following day Rachel Wandeto she was pronounced dead. Yaani watu si wajinga bana. Na hiyo siku ni ile siku ilikuwa na maandamano, sawa? Mi sitaki kuongea mengi, lakini si Rachel Wandeto amemwagiwa acid wa kwanza ama wa pili ama wa tatu. Tumeona watu wengi and they have been surviving. But swali langu ni unajua sasa wanasema ile script yenye iko kwa media wanasema ati sasa Wandeto according to inasemekana the reason as to why Josiah Njiru Njeru alimwagilia huyu madam acid ati ni juu alikuwa anampeleka mahali tofauti tofauti, mpaka walikuwa wanashinda kwenda State House, kwenda Parliament, akimpeleka huko. Ni kama ati wanasema sasa ni kama Josiah Njiru Njeru aliona ni kama huyu madamu ako na pesa mingi, akaamua kumwagilia acid. But swali langu ni si alimwagilia acid, mbona hakukufa on the spot? Mbona alipelekwa hosi alafu akaenda kukufia hosi? Alafu kitu ingine guys, sasa juu inasemekana ni yeye alimwagilia. Imagine mtu unajua mtu alafu ukose kumtambariza. Does it make sense guys, ama imekuwa scripted vibaya? Hii ni kama kusema vile wanini vile watu waliuliwa huko Kware Pipeline Embakasi, wakarushwa kwa Kware, alafu sasa tukaletewa kijana hapo, tukaambiwa huyo kijana ndio ameua hao watu akawarusha huko, na hiyo story ikaenda hivyo. Muliona hata huyo kijana ilisemekana alishikwa. Hey, hii Kenya manze. Huyo kijana alishikwa alafu akatoroka, so polisi walikuwa wanamtafuta mpaka wa leo ni kama hawajawahi muona. Eish. Ile mchezo iko hapa Kenya manze. Eish. Aya. So guys, wewe maoni yako ni gani? Unakubaliana na mimi ni huyo taxi driver wa Rachel Wandeto Muthoni alimumwagilia hiyo acid ama hii kitu imekuwa scripted? Mara inasemekana it is all about love triangle, sijui bla bla bla, a lot of shenanigans there. But guys, nyinyi mnajua kwa nini huyo madam aliuliwa, mnajua vizuri sana, ni vile hamtaki kuongea. Si muongee mfunguke bana, ongeeni mfunguke. We, lakini hiyo kitu inauma bana. Mtu alikuwa anaongea vizuri akiwa hospitali, alafu the other second ati she's no more. Eh? Kai. We, nimeogopa Wakenya, nimeogopa Wakenya. Mungu atusaidie. Nimeamini siasa, like politics is a dirty game. Politics is a dirty game guys. We Kai. Yaani Rachel, hata amungehurumia Rachel na ako na watoto. Eh? Amungemhurumia. Na nyinyi watu mkifanya vitu mkifurahisha watu, mkuwe very careful.
Ati maybe unafanya kitu ndio upate tu likes, ndio upate comments, ndio upate tu engagement, na hujui kama una worsen mambo. Be very careful, my dear. Be very careful. Ni kubaya. Ni kubaya? Hey, mimi hata sina la kusema, lakini wamefanya vibaya sana, but mimi siamini haya maneno. Hii story imetrend sana, saa hii ndio inaendelea na kutrend. Lakini najua sio huyu Josiah. Sio yeye. And again guys, hii ni story ya hapa Kenya. Mchezo ya hapa te, mchezo my friend, mchezo. Akina mbona walimuua? Imagine uende udunge mtu sindano akufe. Useme tu mtu, unajua hii kitu nyinyi hamjui vile inaenda. Uende useme mtu adungwe sindano akufe, ipo siku hata wewe utakufa. My friend, hatutakaa huku milele. Mimi nawaambianga fans wangu hatutakaa huku milele. In the 100 years to come, sisi wote tutakuwa tumezikwa. Hata wewe mwenye ulisema adungwe sindano akufe, unajijua vizuri sana. Utakuwa umekufa. Kwanza utakufa vibaya. Utakufa vibaya wewe. Sio vizuri. So guys, mimi nilikuwa nimekuja tu ku update and I will keep updating you, but hata kama ameshikwa, sasa wamemshikia nini? Na tunajua hiyo ni mchezo, tunajua tu watamwachilia, tunajua hata justice Rachel Wandeto Muthoni hawezi pata. Maybe wamsaidie kumzika, maybe wamsaidie kununua makasket, wasaidie ku hizo matanga zake, lakini justice hawezi pata. Hii ni Kenya bana. Believe it or not guys, hatapata justice. Hatapata justice. Hata wenye walihusika, wale tunajua wawekwe kwa meza na tuambiwe ndio hawa. My friend, hata hatapata justice. Kama yeye ndio nani, kama watu wakubwa wanafanyiwa vitu mbaya mbaya na wanakosa kupata justice, sembuse yeye. Nimeona Wakenya wengi wamejitokeza, wamejitattoo hizo matattoo za mheshimiwa, za huyo rais wenu, lakini guys, be very careful. Unaweza chora hizo matakataka ufurahishe watu, lakini kitakuramba peke yako na watu wenu ndio watalia. Na ukikosa kukufa hata utarudia huko ICU. Ala. Saa hii watu Kenya wamekasirika, wanasema one term. Kuna wale wa two term, lakini majority ni one term. Hata saa zingine unaweza patana na kikundi cha watu kikuulize wewe uko pande gani, sema haraka one term ama two term. Unasikia tu ukikula mapanga le mapanga le mapanga le. Watu wamelipwa. Kuna watu wamelipwa hata waseme two term. Wacha upatane na wao useme one term, utakiona cha mtema kuni. Sahii watu wanalia mafuta imepanda na wewe uko hapo ukichora matattoo zenye hazieleweki, matattoo za takataka. Ati mara huyo mkubwa anasema ati serikali haina pesa, bado mafuta itaendelea kuwa juu. Hey, kiburi nayo bana. Kwani you guys, you don't even care about the netizens? You don't care about Kenyans, man. Mafuta ikipanda kila kitu manze inakuanga imepanda. Ai, mbona asipandishe hiyo acid by the way? Si apandishe hiyo acid. Huyo jamaa mwambieni apandishe bei ya acid, apunguze mafuta na diesel. We, maisha imepanda hapa Kenya by the way. Anyway guys, hebu niwaulize maoni yenu kama Wakenya ni magani? Huyu Josiah Njiru Njeru ameshikwa akiwa pale Kasarani. Inasemekana yeye ndio alikuwa taxi driver wa Rachel Wandeto Muthoni na walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali. State House, Parliament, walikuwa wanashinda huko. So huyu jamaa inaonekana aliona Rachel ni kama ako na madoo akaamua kumtambariza, lakini hiyo script wameiscript vibaya. Maoni yako ni gani? Unakubaliana na Amin Mohamed Amin, mkubwa wa DCI, ama unakatana na hayo maneno? Hebu tupatane kwa comments.
Na hata wakimleta hatafufuka. Vitu zingine hata wacheni tu ziishe. Anyway guys, tupatane kwa comments.